Friji bovu lipo.
Friji Bovu.
Piga tusikie huko.
Hapa tunakuletea habari zilizojificha, tunakosoa na kuelimisha. Friji Bovu.
Bana Kisiki, kuna stories zilikuwa nyingi sana kipindi cha nyuma.
Ndio.
Kama unakumbuka Yan Makusu Mundele.
Jan Makusu? Jan namjua mimi huyu?
Alikuwa anatajwa sana. Yes, Yan Makusu.
Au kuna kijana mwingine kazaliwa upya tena?
Huyo huyo Yan Makusu Mundele. Unakumbuka Yan Makusu?
Si huyu alikuwa Vita Club huyu?
Yes, huyo huyo.
Alikuja kwenye mechi ile Simba anafungwa 5 ndio huyu? Eh?
Ndio huyo na alifunga pia.
Ndio huyu anazungumza tena leo kafanyaje?
Huyo Yan Makusu Mundele alitajwa sana Simba na akatajwa pia Young Africans. Kama unakumbuka eh? Sasa huyu jamaa yuko free agent sasa hivi.
Bwana shughuli yake imeisha.
Sasa habari iliyopo ni kwamba mnyama anamnyatia. Wewe unaweza ukasema habari imeisha.
Habari yake imeisha bwana.
Mnyama anamnyatia Yan Makusu Mundele.
Jean Makusu.
Alikuwa hatari sana huyu mtu.
Yule alienda hadi, unajua alirudi Kongo, kuna timu fulani alirudi Kongo hapo akashindwa kufanya vizuri.
Alishacheza hadi Belgium Standard League huyo.
Sasa akacheza mechi timu nyingi, lakini kwa sasa hivi umri wake umeenda bwana.
Ni 92 huyu.
Miaka 32.
Ana umri wa miaka 32.
Sasa cheki miaka bwana wewe ni mipaso.
Lakini wanaangalia wachezaji walionao wenye miaka 32 hawachezi pale.
Ha?
Wewe angalia profile yake.
Labda kwa project ya mwaka mmoja au miwili.
Wanataka wachezaji kurejesha makombe ndio ma project yaanze. Yaani Simba hawataki kuchelewa, waanze project sasa hivi wakati wameshapoteza.
Kwa hiyo nazungumza na Jean Makusu.
Jean Marc Makusu Mundele, mtu hatari huyu. Makusu Mundele.
Fali kuna kipindi fulani alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na nani. Labda sasa hivi atakuwa fiti.
Amecheza maeneo mengi huyo. Kacheza Standard League bana ya huko Ubelgiji.
Atakuwa fiti labda. Profile yake inajieleza.
Cheza AC Vita Club, kapita maeneo mbalimbali huyo. DC Motema Pembe.
Sasa msimu uliopita alikuwa hapo.
DC Motema Pembe.
Motema Pembe akaondoka. Nakumbuka alienda timu gani nafikiri Uarabuni.
Alienda Uarabuni.
Aliondoka, kuna timu alienda, baada ya hapo ndo akakaa free agent. Umeona mambo hayo eh? Baada ya hapo ndo akakaa free agent Jean Makusu Mundele.
Ameenda maeneo 2020-21 alicheza Orlando Pirates pale. Orlando Pirates Mundele kwa Madiba.
Ndio alienda Afrika Kusini.
Na amepita maeneo mengi bana. Amecheza na by the way kwenye career yake Yan Marc Makusu Mundele huwezi ukamunderrate kwa sababu ameshafahamu kubwa.
Ni mchezaji mkubwa mwenye eji kubwa. Siwe unielewe hivyo.
Kubwa na ana profile kubwa na ana age.
Mwenye eji kubwa. Eji kubwa. Sasa unajua mtu akishakuwa na eji kubwa, kwenye ukubwa unaweza kubaki kama jina, lakini kuna vitu vinapungua.
Kwa ndio
Kwa sasa kama wataangalia wanataka ukubwa wa mchezaji na vitu vyake vikipungua kidogo, lakini wanao vina msaada mkubwa. Okay. Jean Makusu Mundele.
mtu wa maana kabisa. Yaani wao Simba hawataki kuchelewa. Project wakati wako ndani ya project wanataka wapate warejeshe mataji yao waende mbali. Sasa wanaangalia watu ambao tayari wana hiyo nini profile, lakini pia wana hiyo confidence, lakini pia wana hiyo experience kwenye michuano mikubwa. So si wangu mimi amenipenyezea kwamba wamerudi tena kwa Makusu kwa sababu yuko free. Yaani Simba anataka free.
Basi itakuwa ni rusha karata juu.
Si free.
Maana tunabeba ukija kufanikiwa bwana muhimu.
Njoo ucheze msimu mmoja kwetu.
Anaweza akaja mtu kismati bwana, ngoma ikakubali. Kila akizunguka imo.
Koma sava.
Utasikia Jean Makusu Mundele we.
Sasa watu wamkatae tu, siku akianza kuwafurahisha ndio mtajua. Bana Yanga bana wamekita kambi Kongo kweli kweli. Kumbe bana engineer alivyoenda Kongo kweli aliamua kwenda kufanya kazi.
Sasa hivi wako Kongo, wanaenda Ivory Coast, wanarudi Kongo.
Habari hizo nazo ni kwamba Young Africans wao wanakamilisha usajili wa mwamba anaitwa Chave Onaya Sangana.
Bora cheka.
Ama jina naye magumu. Yaani unaweza utaanza mpira hadi ukajingata yani. Tunaitwa Chave Onaya Sangana. Jamaa ana umri wa miaka 20.
Kiungo eh? Huyo kiungo.
Na nimeambiwa tu wiki mbili tu hapo mambo anaweza akatua. Taarifa zilizopo kwamba makubaliano yanaendelea, yashaanza kufanyika, na huyu ni mchezaji ambaye Yanga wameplani kumsign kama kiungo mwingine mkabaji. Aucho anacheza nafasi hiyo, lakini anataka kumpata mchezaji mwingine wa kigeni ambaye anaweza kaenda kumpa backup pale, kwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo, kwa sababu Aucho sometimes in and off ni nyingi, injuries, age pia na vitu kama hivyo.
Wanaongeza nguvu.
So huyu Ni DM kweli kweli wa maana.
Mtu kweli kweli. Mbaya mno.
Wewe mwangalie age yake ndogo, lakini angalia namna ambavyo uwezo alionao uwanjani. Ni bonge moja ya mchezaji. Na hapa kama mimi yani, hili dili likikamilika, bwana mzee wa friji bovu na kuja anyanyua mikono juu nasema hapa Yanga wamelamba dume. Ni mtu katika eneo hilo la kiungo mkabaji, ni mtu na wamepata mtu. Kumbuka pia Simba alikuwa anamhitaji msimu tu uliopita.
Huyo mtu
Simba alikuwa anamhitaji huyu mtu. Yanga wameingia sasa hivi pop, wameenda moja kwa moja. Simba anamhitaji mtu kwa waga anamhitaji kwa mdomo. Yanga wanaenda mazima.
au ndo anakuja kuchukua. Unajua jezi namba 6 nasikia iko rehani.
Ana kuchukua namba 6 ile.
Anavaa eh?
Huyu mtu wa boli huyu.
Nasikia jezi namba 6 iko rehani au ndo inaandaliwa tena?
Na huyu mchezaji wa Maniema, AS Maniema ambaye ametoka pia Maxim pia Zingeli pale.
Maxim pia Nzengeli.
Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kutoka Kongo. Yanga wanarudi Kongo tena kurudi upya. Na habari zilizopo ni kwamba leo asubuhi nilivyoamka nikatumiwa listi ya wachezaji nikashtuka, ambao huenda wakakamilisha mchongo wa Young Africans. Nikaambiwa Chadrack Isaac Boka ambaye ni fullback left.
Huyo sasa huyo dili lake limenanili mbona?
Huyu bado yupo mzigoni.
Sasa dili lake huyo si unamzungumzia nanili yule?
Boka.
Boka.
Deal lipo on.
Si fullback wa kushoto yule?
Yes.
Yule.
Deal lipo on hilo kisiki. Lomalisa ndio wana plani kuachana naye.
Kwa mshikaji wangu ambaye alinipa hizo taarifa za huyo jamaa. Bwana wewe asilimia nyingi sana msimu ujao anacheza Jangwani.
Si Boka? Ndio nimesema. Kwa nini nimesemaje?
Ya fullback wa kushoto. Ndio nikakwambia huyo nasikia dili, yani dili lake linaelekea mwishoni kabisa ya.
Kwenda Jangwani. Hicho ndicho nilichosema asubuhi, nasema nilivyoamka ile tu vup.
Ya.
Kabla mazoezi yangu asubuhi, nafanya mazoezi asubuhi bwana. Nikatumiwa mkeka. Unaona mkeka nimeweka kwenye Instagram pale. Chadrack Isaac Boka, Onaya Sangana Chave, umeona eh?
Ya, nimeona.
Prince Mpumelelo Dube ambaye nimekwambia yuko wapi?
Tuendelee.
Alafu kuna mambo anaitwa Basiala Agi.
Basiala tena unamtaka?
Mtu hatari yule. Alafu mwingine anaitwa Philippe Ben Kizumbi. Kwa hiyo katika watu ambao hapo unaweza kaingia moja kwa moja ni Chadrack Onaya Sangana, lakini pia Prince Mpumelelo Dube na Philippe Ben Kizumbi. Haya.
Sasa we timu kama inaongeza watu wao sasa.
Okra, Skudu,
Kwani hao idadi yao tukiangalia kama wangapi?
Lomalisa anaondoka. Najaribu kukupa list ya wachezaji ambao wa kimataifa watakaoondoka, watakaowapisha hawa hapa.
Kwa nao wajua Lomalisa, Kennedy Musonda, Skudu Makudubela sasa hana nafasi ya kubaki.
Skudu, Freddy,
Fredi sijajua, sina taarifa zake hazijanifikia vizuri bwana wewe bwana.
Gift Fred anaondoka. Unajingatangata nini? Mbona unajingatangata wewe?
Mimi taarifa zilizonifikia ndo nakutajia hao sasa.
Using'ateng'ate bwana.
Nani? Fred Nikajua Fred Michael.
Freddy nishasema.
Fred. Sawa.
Gift Freddy yani.
Gift Fred. Wangapi hao?
Wanne.
Wanne au wataja kama wangapi? 1, 2, 3
Kuna option pale wa watano wote au wanne kuingia.
kuingia Yanga.
Kwa ukijaribu kupiga hesabu unaona unaipata kabisa hiyo hapo.
Maana yake sasa hivi Gede yupo eh?
Gede bado anaye.
Bana.
Labda wavurugwe kwa mwishoni. Ila Gede wanaye.
Timu yao inahitaji marekebisho. Kwa maana gani? Kwa maana ukiangalia kwenye mfumo mzima wa ukuaji wa timu wamepiga hatua 4 nyuma. Ni ngumu watu kunielewa, lakini uhalisia uliopo, Simba ambayo iliachieve kwenda robo finali back to back ni Simba ambayo hata ilipokuwa inakwenda hatua ya robo finali ilikuwa inakwenda kwa swag. Sawa. Msimu ambao Simba aliongoza mbele ya Ahly kwenye kundi, mechi ambayo wanakwenda kucheza robo finali Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs, wanakwenda kufungwa goli 4, wanakuja nyumbani wanashinda 3, kasoro goli 1 ili waweze kuweka aggregate sawa ya 4-4. Ni Simba ambayo ilikuwa bora na ilitolewa kwa aggregate ya goli 1 tu, lakini wakiwa na wastani wa kushinda mchezo wa nyumbani wakifungwa ugenini. Sasa inakupa picha gani David? This season wamepigwa nje ndani robo finali. This season wamekosa taji la ligi.
This season wameshindwa kwenda hata hatua walioifikia msimu uliopita ya FA. Inakupa picha kwamba kikosi chao kuna namna kimepiga hatua nyuma. Kwa sababu wamepiga hatua nyuma kwa sababu wanahitaji maboresho ya kikosi chao. Ukiacha na wapinzani wao Young Africans kwamba wameboresha timu yao kwa challenge kwenye ligi, lakini hata kwenye tournament hizo kimataifa kwa malengo ambayo walijiwekea yameshindwa kufika, ni kwa sababu timu yao bado imestaki pale pale. Kwa nafikiri wasilewe na matokeo ya Mgunda na kina Chasambi na kina Barua kwa hiki wanachokifanya mwishoni mwa msimu kuitetea timu iweze kufika katika nafasi ya pili. Waangalie sehemu gani timu yao ina madhaifu kwa ajili ya kwenda kuboresha, licha ya kwamba bosi amesema amejitokeza, lakini wakaboreshe maeneo ambayo wanastahili kuboresha ili timu irejee ikiwa na ubora msimu ujao.
Sawa. Kuna watu na comment hapa wanasema jamani, hizi propaganda zimeshapitwa na wakati. Watu wafanye kweli, mambo yaonekane hadharani, timu zianze kupata mataji kuliko kuanza kusema habari za tutasajili, tutasajili, tutasajili.
Yeah.
Nakumbuka mwekezaji wa Simba alikuwa kwenye mahojiano akasema kwamba yeye hajui wachezaji wazuri na hana idea ya wachezaji wazuri. Yeye alichosema tu ni kwamba anaweka pesa. Sawa sawa. Aliulizwa pia, unamfahamu Mayele? Unamfahamu Mayele? Sijui unaelewa vizuri. Ni kwamba idea ya wachezaji wazuri hana, lakini pesa za usajili huwa zinatoka.
Yeah.
Sasa anatoa bilioni 3, si ndio? Kwa hiyo anasimamia usajili, it means kwamba yeye asimamii, yeye anaweka pesa na anakuwa karibu na timu.
Na yes. Ndio maana nikasema
Kwamba sasa hivi anajiweka karibu na timu.
na timu. Yaani kwa tafsiri hiyo ni kwamba mashabiki wa Simba wasitegemee kwamba kwa sababu Mo amesema kwenye usajili atasimamia 100%, basi yeye ndiye atakayekwenda kumfuata labda imagine mchezaji Kongo ama kwenda kuzungumza na mchezaji Ivory Coast, sio labda kumtafuta Sijipoko alipo, hapana. Ila yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa kwenye hiyo kamati ya usajili. Kwa maana gani? Kwa maana ya sajili zitakazofanyika, na yeye pia atakuwa ni miongoni mwa watu ambao amepitisha hilo jina baada labda pengine ya kujiridhisha na detail ambazo amepewa na watu ambao atakuwa anashirikiana nao katika swala zima la usajili. Sasa unajua, bahati mbaya timu zetu za nyumbani, leo kusema hata siku moja, inapokuja kwenye issue ya usajili, mara nyingi sana watu wanashindwa kuelewa, je, kwenye klabu ni nani anahusika na usajili? Sawa, eh? Kwa sababu ni kawaida wenzetu barani Ulaya ukiuliza usajili watakwambia mkurugenzi wa ufundi asilimia kubwa.
Ndio.
Ndio maana kipindi United wanafeli walikuwa wanamuhoji sana na kumtupia maswali Ed Woodward, kwa sababu walikuwa wanaamini yeye ndio anakwamisha mchakato wa usajili, kwa maana wachezaji wabovu wanaokuja na vitu vingine. Sasa sisi kwetu hatuna mkurugenzi wa ufundi. Umenielewa?
Tunadili na nani?
Hatuna, utadili na nani? Utajikuta kwamba uongozi wote unaunganishwa kwenye kundi la kushindwa kusajili vizuri. Ndio maana hata leo tukiulizana hapa kwa sajili kadhaa ambazo zimeshindwa kufanya vizuri Simba, sio zimeshindwa kuongeza quality, tunasema viongozi wa Simba.
Kwa sababu mtu husika,
Wewe kwa mfano tukiulizana hapo unamtupia lawama nani kwenye usajili?
sasa si ni viongozi, kwa sababu wao ndio waliomleta scout wao.
Haya sasa viongozi. Yaani tunakubaliana ni viongozi.
Hawana mkurugenzi wa ufundi.
Hawana mkurugenzi wa ufundi, si ndio?
Na viongozi wanatupia lawama kwa sababu tunaona wengine wanafanikiwa, hawana mkurugenzi wa ufundi.
Yeah. Ni kweli kwamba viongozi wanaweza kafanya sajili, lakini wakafanya sajili ambazo ni wachezaji ambao ni top player. Sawa. Mfano mzuri wao hata majirani wao Young Africans, sio? Sajili zao nyingi ambazo wamefanya, ukweli ni kwamba alihusika ni Engineer Hersi Said, ambaye mwanzoni alikuwa kakaa kwenye kamati hiyo hiyo ya usajili kama mkurugenzi wa usajili kipindi anawaleta akina Kalinyo na watu wengine, lakini baada ya hapo amechukua madaraka ya kuwa rais wa klabu. Tunaona yeye ndo anafanya safari nyingi sana za kutafuta wachezaji na kuwaleta kwenye klabu. Hasa ukirudi kwa Simba tunaulizana nani amefanya usajili. Ndio maana mashabiki inapotokea timu inafanya vibaya wanataja Mangungu kwamba Mangungu bwana usajili mbovu ameshindwa kuiongoza timu. Wengine wanamtaja Abdallah Try Again kwamba usajili. Sasa watu wanashindwa kuelewa kwenye mgawanyo wa madaraka ni nani anayehusika na usajili, licha ya kwamba timu ina, kwa sababu scouting kazi yake ni moja, ana scout analeta jina mezani, kuna moja jina lake linaweza likakubaliwa kulingana na bajeti ya club ama likakataliwa.
Sawa. Simba bana, namna ambavyo wanaendeshwa na namna ambavyo timu yao inaenda kwa sasa, Utagundua kwamba kuna haja gani ya kuwa na mwekezaji, kwa sababu kama timu inashindwa ku afford usajili wa wachezaji quality na ndani kuna mwekezaji na tayari wako kwenye transformation ya kuwa na mwekezaji and still bado wachezaji wanaoletwa ni wa level ya kawaida, halafu klabu zingine hazina wawekezaji, tuseme kwamba haina wawekezaji lakini still bado zinafanya vizuri. Yaani kuna wafadhili ambao wao wanafadhili tu timu na kudhamini, si ndio? Tulifuatilia juzi tu mkutano mkuu wa Simba, si ndio?
Ule wa Dodoma au wa ule mkubwa.
Ule mkutano mkubwa wa Simba si ulifuatilia? Tulifuatilia ule mkutano na tuliona namna ambavyo vyanzo vya mapato vya Simba vipo na vilikuwa very very clear, vilikuwa wazi sana, sijui unakumbuka. Na alikuwa ni mkurugenzi wa fedha wa Simba Mr. Sulemani Kahumbo, yeye ndio alieleza, na ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024, juzi tu pale Simba ilifanya AGM, yani mkutano mkuu wa mwaka 2024 25, na kulikuwa na annual financial report 2023 24, kisha budget ya 2024 2025, na kila kitu kikawekwa wazi, vyanzo vya mapato na matumizi yake ndani ya Simba. Vyanzo vya mapato vya Simba vilikuwa very clear, viko wazi, si ndio? Kupitia mkutano mkuu na ikawekwa wazi, mambo yakawa yako hivyo. Lakini mpaka sasa hivi umewahi kusikia kwamba Simba ameleta mchezaji mkubwa, yaani mchezaji labda wa milioni 600, milioni 700? Umewahi kuona ameleta mchezaji ambaye ni competence na ambaye anaweza akawafikisha kule anakotaka kwenda? Na je, Mohamed Dewji ni mwekezaji?
Na
Anatoa sadaka pale ya usajili au ana play part, ana play part gani?
mimi na kujibu tu kwa uchache, kusema klabu isiwe na mwekezaji sidhani kama ni hoja kwamba hakuna haja ya kuwa na mwekezaji. Klabu yoyote ili ijiendeshe vizuri lazima iwe na mwekezaji, ila mwekezaji yeye anatakiwa atimize majukumu yake, alafu baada ya hapo na viongozi waliopo ndani ya klabu nao watimize majukumu yao, sawa?
Sawa, ndio
Sababu katika vitu ambavyo mwekezaji wa klabu ya Simba amekuwa akilalamika ni kwamba kuna watu wanamwangusha. Kwa tafsiri hiyo sasa, kuna asilimia zipo kwamba yeye ana play part yake kama mwekezaji. Ndio maana leo Dave ukisema licha ya kwamba watu wanazungumza of course kwamba Mo alikuwa mbali na timu, lakini kwenye uendeshaji wa timu si yupo. Ndio maana leo ukiulizana kwamba timu inasafiri inafanya ABC, of course tunaambia mikataba wanaosign, lakini kuna hiyo part ya Mo. Ndio maana hata wakati msimu nafikiri kwa ni baada ya mkutano alisema kwamba alitoa kiasi gani cha fedha kwa ajili ya usajili, si ndio? Alibainisha vizuri kabisa kwamba kuna pesa yangu ambayo mimi nimetoa
ametoa kama mwekezaji au ametoa tu bonus?
mwekezaji kwa sababu kuna hisa zake ambazo yeye kashawekeza, sio bilioni 20.
Milioni ngapi?
Bilioni 20
Kila siku tunasikia hapa kelele za wadau bilioni 20 hapa.
na kwenye hiyo kwenye B 20 hiyo, mwenyekiti wa klabu ya Simba alitolea ufafanuzi namna ambavyo hiyo pesa inatumika. Kila mwezi Simba inachukua milioni 200 kwa ajili ya kuiendeshea klabu.
Milioni
Milioni 200 kupitia ile pesa ya bilioni 20.
matangazo yale.
Matangazo ya nani, ya Mo Dewji. Yale sasa ni makubaliano kati ya klabu kimikataba na mwekezaji.
Simba ni tajiri, yani Simba ina pesa nyingi sana.
Ni mwekezaji na klabu.
Bajeti yao si uliona msimu huu? Mzigo ambao Simba wameingiza kupitia vyanzo vyao uliona na matumizi yake vinaendana.
Sasa hapo ina depend David, kwa sababu mwisho wa siku mnaweza mkawa mnaingiza kiasi fulani lakini matumizi yakawa makubwa zaidi. Sawa eh? Au mnaweza mkawa mnaingiza kiasi fulani kiasi kawa kikubwa kuliko matumizi. Inategemeana na balance ya klabu, kwa sababu hivi vilabu vikubwa matumizi yake ni makubwa kuliko vilabu vidogo. Kwa sababu vilabu vikubwa, moja kwanza vinashiriki tournament nyingi. Kwa hiyo wanahitaji bajeti kubwa kwa ajili ya hizo tournament kubwa. Licha ya kwamba wanavuna pesa kwenye hizo tournament, lakini wanahitaji bajeti kubwa zaidi ili kuweza kusucceed na kufanikisha katika hizo tournament ambazo wanakwenda kushiriki. Kwa mimi binafsi kwenye pati yake amekuwa akisema kila siku kwamba ana play part yake. Ila sasa kama itatokea Simba, kwa sababu wao wanaongozwa kwa katiba, na katiba ambayo wao inawaongoza ndio inawaruhusu wao wawe na huyo mwekezaji ambaye yupo. Lakini nyakati ambazo wao wanaongoza kwa katiba, kwa mfano Young Africans, katiba yao imetoka huko, inataka hisa 49 za mwekezaji zisiwe za mtu huyu,
Moja.
hizo hisa ziwe za watu watatu, ambapo watagawana kwenye hizo hisa 49, kila mmoja atabeba hisa zake.
Sawa.
Sawa, ambapo kwa Simba wao bado wana mfumo wa mwekezaji huu.
Mmoja.
Labda kama mchakato wao mabadiliko utakamilika, sawa, watakubaliana kwa mujibu wa katiba yao kwamba mwekezaji mmoja ama na sisi tuende na watatu. Lakini kwenye pati yake kama mwekezaji kwa sasa, kabla katiba haijabadilika, anasema ana play part yake.
Nasema hivi, sawa. Nasemaje? Simba. Sawa sawa. Simba mpaka sasa hivi hawajajua mwelekeo wao ni upi. Kwa sababu Simba wao ndio wa kwanza kuingia kwenye transformation, kuhitaji nini? Mabadiliko, si ndio? Tangu mwaka 2014 Simba walikuwa wanapambana kuingia, mpaka leo hawajaweza kuingia kwenye transformation. Sijui unaelewa. Hata Mo mwenyewe alishawahi kusema hivyo kwamba kuna watu wanamkwamisha naye atawataja. Lakini Simba sio ombaomba. Simba inaingiza fedha nyingi sana. Simba wanafika robo finali 5. Duno mzigo kiasi gani unaingia pale?
Ya, wanapokea pesa ndefu.
Gate collection, kuna fedha za wadhamini, kuna wengine wameingia hadi milioni 26.
Short ni kwamba wana vyanzo vingi.
Simba wana mzigo mzito wa kutosha.
Wana vyanzo vingi.
Sasa kama wana mzigo mzito, huo mzigo unatumika vipi kuhakikisha timu inapata maendeleo? Ndio hapo utakaa chini utaangalia safu ya uongozi pale, wanapaswa wao wenyewe kujitazama.
Ndio maana
Wanatosha? Kwa sababu kwa namna ambavyo watani wao Young Africans wamekuja, Yanga unajua bado hawajaingia kwenye mfumo huo wa uwekezaji wa transformation bado.
wa nini?
Yanga ndio wako na rasimu sasa hivi.
Kuna rasimu ya ndio maana wanaongozwa kwa mfumo wa rais yani.
Yaani Yanga wao wamekuja na rasimu hivi karibuni na rasimu yao imepita na wanaelekea kukamilisha masuala ya uwekezaji. Lakini Simba nimekuambia tangu 2010 na ngapi? 14. Hakuna kinachoendelea, si ndio? Sasa kuna namna ambavyo watu walioko serious wanaweza wakaja kama upepo na wakawapita, kwa sababu watu wameshaona wanapita wapi. Ndio maana watu wameenda kusoma hadi kuangalia watu wanawekeza vipi huko La Liga, sio? Sijui unanielewa vizuri.
Nakusikiliza kwa makini.
Kwa hiyo kuna namna yoyote ile mashabiki na wanachama kwa sasa ukipita huko mitaani hata kwenye mitandao ya kijamii hawahitaji porojo tena. Yaani mashabiki wao wanachotaka sasa ni mambo yakamilike, na hata siku zote ukiwa unafanya jambo lako kisiki, usitangulie kusema ninafanya jambo fulani. Jambo lionekane ndio liongee lenyewe. Sijaelewa vizuri. Kwa hiyo utakuja kuambia watu tutasajili, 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 then lini? Mtasajili then lini? Okay, sawa mtasajili. Je, mnakamilisha lini mambo yenu hayo? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuzungumza ili kuhakikisha mambo yanaenda. Na ndio maana mimi nasema semaji anaweza akaongea masuala mengine kabisa ya mechi na nini na mipango sio ya kwake. Kwanza
Semaji kuna baadhi ya vitu si upepo waga unamjaa sana semaji. Unajua kwa nini? Nakumbuka aliwahi kusema na msimu ujao alikuwa anazungumzia sasa kuhusiana na viongozi wa Simba. Anakuambia kuna baadhi ya viongozi wataenda kupunguzwa. Yaani kwa maana ile safu yao ya utendaji kuna baadhi ya watu watapunguzwa. Huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba ambaye au viongozi wanaenda kupunguzwa wako juu yake. Jambo ambalo mimi naamini pengine ni mwenyekiti wa bodi anaweza kazungumza ama mtendaji mkuu, kwa sababu sasa yeye Ahmed bwana sasa hivi yupo kwenye nia ya kuwapozesha mashabiki wa Simba.
kila mmoja ajue mipaka yake.